Shule zote nchini Malawi zimefungwa kwa muda wa siku 15 kuanzia leo Jumatatu kama hatua mojawapo ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Akihutubia taifa, Rais wa Malawi Lazarus Chakwera ametangaza amri ya watu kusalia nyumbani kuanzia saa 3 usiku. Mikutano mikubwa inayozidi watu 50 imepigwa marufuku. Hatua hiyo inakuja wakati Malawi inaomboleza vifo vya mawaziri wawili kutokana na maambukizi ya virusi vya korona hivi karibuni. Wanahistoria wa mambo ya kale katika maisha ya binadamu wamegundua kuwepo kwa hekalu katika sehemu ya Saqqara, mji wa kale kusini mwa mji mkuu wa Cairo nchini Misri. Wataalam sasa wanachunguza yaliyomo kwenye jeneza 50 zilizopatikana ndani ya hekalu hilo Jumamosi. Moja ya jeneza hilo ni la mwanajeshi, ndani yake wamepata shoka ambalo lilikuwa silaha yake. Vitu vingine vilivyopatikana katika hekalu hilo ni pamoja na boti la mbao na gamba la mti lenye maandishi yanayosema kwamba ni kitabu cha wafu. Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo ametangaza kwamba wanasayansi nchini humo wamegundua aina mpya ya virusi vya korona katika uwanja mkuu wa ndege wa nchi hiyo. Katika hotuba kwa taifa, Rais Addo amesema kwamba aina hiyo ya virusi vya korona imegunduliwa kati ya wasafiri wanaoingia nchini humo. Hakuna maelezo zaidi yametolewa kuhusu wasafiri hao wala nchi ambazo wametoka. Wataalamu wa afya wanaendelea na uchunguzi kubaini iwapo maambukizi ya aina hiyo mpya ya virusi vya korona yamesambaa na kuingia kati ya raia wa Ghana. Ghana imeripoti ongezeko kubwa la maambukizi ya virusi vya korona. Karibu watu 200 hasa vijana wanagunduliwa kuambukizwa virusi hivyo kila siku. Na tetemeko kubwa la ardhi limepiga kisiwa cha Sulawesi nchini Indonesia na kuua watu 81. Idara ya kushughulikia majanga nchini Indonesia imesema kwamba zaidi ya watu 19,000 wamekoseshwa makao kutokana na tetemeko hilo lenye ukubwa wa 6.2 kwenye kipimo cha Richter. Msemaji wa idara ya kukabiliana na majanga Raditya Jati amesema kwamba zaidi ya watu 250 wamejeruhiwa vibaya. Tetemeko hilo linajiri siku chache baada ya ajali ya ndege nchini humo mnamo Januari tarehe 9 iliyoua watu 62 pamoja na poromoko la ardhi katika sehemu ya Java kando na milima volkano ya Merapi na Semeru kulipuka.